Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni Enelisa Andengulile, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Uwalimu wa Ufundi Stadi cha VETA ambacho kiko Morogoro. Sisi tunafundisha walimu ambao ndio wanaenda kufundisha vijana wetu, na hawa vijana ndio wanakwenda kufanya kazi viwandani, kama kauli mbiu inavyosema kwamba uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya ajira na biashara endelevu, kwamba sisi kazi yetu VETA ni kuzalisha ajira kwa vijana wetu, na kwa sababu tunazalisha ajira kwa vijana wetu, lazima tuwe na vitu ambavyo vitawafanya vijana wetu wapate elimu inayostahilika. Sasa kwenye chuo cha ualimu wa ufundi stadi cha VETA ambacho kiko Morogoro, tuna fani mbalimbali ambazo tunafundisha, ikiwa ni pamoja na fani ya umeme. Sasa hapa Sabasaba nimekuja na electrical simulator. Electrical simulator ni kifaa ambacho vinatumika kuwafundisha wanafunzi umeme wa viwandani kwa njia rahisi. Ni teknolojia rahisi ambayo inatumia kompyuta. Unaweza ukaona kompyuta kwamba mwanafunzi anaweza akaelewa kwa uzuri zaidi anapokuwa ameshasoma kwenye kompyuta, ameona jinsi wiring inavyofanyika kwenye kompyuta, amepata maelezo kutoka kwenye kompyuta, anaweza akajua kwamba hapa naweza kama ni kupima nikapima, kama ni kutrace fault nikatrace fault. Ameona kwenye kompyuta. Akishamaliza kuona kwenye kompyuta na kuelewa kwa njia rahisi kabisa, anakuja kwenye panel anafanya practical. Anapofanya practical sasa, anaweza akapima, anaweza akatrace fault, anaweza akaangalia parameters zote ambazo zinatakiwa za umeme kiwandani. Akitoka hapo anakuwa ni fundi mahiri ambaye sasa sisi tunampeleka kiwandani. Kwa hiyo hawa walimu wetu wanafunzi ambao tunawafundisha wanatoka wakiwa na uelewa wa kufundisha umeme wa viwandani kwa kiwango kizuri. Sifa za kujiunga kwenye chuo chetu cha ualimu wa ufundi stadi, hapa kwenye hii teknolojia tunaweza nikasema tunaweza tukaigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la long course, yani kozi za muda mrefu ambazo tunafundisha. Wapo wanafunzi wa certificate ambao anakuja akiwa ni fundi, ana certificate yake ya ufundi na tunaweza tukamwendeleza pia hata kwenye ufundi wake. Huyo tutampa certificate ya ualimu. Lakini kuna wale wanaokuja kutoka vyuo vya kati, kwa mfano DIT, kwa mfano St. Joseph, Arusha Technical College. Wale wakija sisi tunawapa diploma ya ualimu, wanasoma diploma ya ualimu. Lakini kuna wale ambao wanakuja wana bachelor degree ya engineering au wana masters ya engineering, wale tunawapa postgraduate diploma in technical and vocational education. Hawa wa postgraduate watasoma online, yani wao watajifunza online. Tuna ushirikiano na watu wa Open University ambao sasa hata leo ukiingia kwenye website ya Open University utaikuta postgraduate diploma ya Technical and Vocational Education imetangazwa. Kwa hiyo watu tunawaalika watu waingie kwenye mtandao wa Open University, wale wote wenye bachelor degree wanataka kuwa walimu. Kuna watu wengi sana wanatafuta nafasi za kuwa walimu wa VETA, walimu wa vyuo. Mmeona, nafikiri umeona kwamba vyuo vya ufundi vya VETA vinajengwa karibu kila wilaya, na hiyo ndio sera ya serikali kwamba kila wilaya kuwe na chuo cha ualimu. Je, walimu watatoka wapi? Lazima tuwatoe walimu wa ufundi stadi, na Morogoro Vocational Teachers Training College sisi ndio tunatoa walimu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.